Karibu tena mtazamaji. Shirika linalopinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli nchini limewasilisha sheria zake kwa shirika la dunia. WADA lina wingi wa matumaini kwamba litaidhinisha sheria hizo. Kenya ina hadi tarehe 5 mwezi Aprili kuafikiana na matakwa ya shirika la dunia. Timu ya taifa ya raga ya wanawake inataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha Kenya haitopigwa marufuku ili kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki.
Timu ya taifa ya raga upande wa wanawake inaendelea na mazoezi yake ya asubuhi katika shule ya upili ya Lenana. Maarufu kama Lionesses, timu hii inajitayarisha kushiriki mashindano ya Hong Kong Sevens kama matayarisho ya michezo ya Olimpiki. Licha ya kuangazia michezo ya Olimpiki, hatma yao ya kushiriki michezo ya Rio bado haijabainika, huku shirika la kupigana na dawa za kusisimua misuli duniani likisubiriwa kuidhinisha sheria za Kenya mwezi ujao.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
We really hope that the government takes charge of this situation so that we don't miss out on this opportunity, which we fought so hard to get, and we just let it go down the drain.
If we get banned, I think it will be heartbreaking for many of these players and their families, and yet they've put in so much hard work, so much time, and invested a lot of resources to prepare for the Olympics. The government needs to step up and comply.
Huku timu hii ikisubiri hatma yake, wakufunzi wanaendelea kuwaelimisha wachezaji kuhusiana na sheria za kupigana na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
So guys have been told what to avoid and what they can use, so we're up to it and we know what is happening.
Lionesses ndio timu ya pekee ya kike ambayo imefuzu kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki.
It's a great honor and a great opportunity to Kenya fraternity, I'll say, because we are the only team that has the men and women qualification to the Olympic, which is a kudos and a plus to us.
Fanya tuna feel poa kabisa, as in at least uko na hiyo pride, uko na hiyo ego. Hata msee akikutana naye anakuambia, "Eh, unaenda Olympics," una feel poa. As in tumelilia hii kitu for long and I think hiyo Olympics inaenda kuchange life yetu. That's why tuna work hard na tuna feel tu vizuri.
Kulingana na mkufunzi Mike Shamia, timu hii kwa sasa inaangazia mashindano ya Hong Kong Sevens mwezi ujao.
Hong Kong will play a game at a time. We'll look to top our pool in the first day, and the second day we'll go all systems out.
Lynn Wachira, KTN Michezo.